Wanangu katika Episcopal Women Association kwa jina la kimashuhuri linalojulikana kama EWA. Yesu Kristo Mwokozi wetu, haleluya. Leo ni siku ingine njema katika safari yetu ya matengenezo ya Uanglikana wetu nchini Tanzania. Moyo wangu umejaa furaha kubwa sana ninapoona leo tunafungua kwa ibada tamasha kuu la kwanza la EWA katika jimbo letu nchini Tanzania. Uwepo wenu hapa ninyi wana EWA umekusanya makanisa yetu yote kutoka pande zetu zote za uwepo wetu nchini Tanzania. Tendo hili ni miujiza mbele yetu katika ahadi kuu ya Mungu kwetu kuwa matengenezo yetu ni ya kitaifa na hakika Uanglikana wetu ni Katoliko. Katika muujiza huu tumenyenyekezwa kuzidi kukumbuka na kukumbatia misingi yetu minne katika jimbo letu: msingi wa ibada, haki, amani na maendeleo. Katika muujiza huu wa kukusanya wanaEWA kitaifa hapa Mlali Kongwa, tukumbuke jukumu letu takatifu katika EWA katika historia ya kanisa letu. Hivi karibuni Mama Askofu Nora Kuta amesaidia kuipatia EWA nembo yao na kauli yao mbiu. Nembo ya EWA ina moyo ulioshikamana na mikono miwili. Moyo huu unawakilisha moyo safi wa Bikira Mariamu, mama mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kauli mbiu kuu ya EWA inasema kwamba EWA ni moyo wa kanisa. Mikono iliyoshikana katika moyo huu ni alama kuu ya mshikamano wa EWA katika ibada, katika haki, katika amani na katika maendeleo. Hivyo ninaomba iwe kweli na hakika jukumu la EWA katika hayo yote kama Mama Askofu alivyowaelekeza. Nina hakika kuwa EWA itaishi ndani ya katiba yake, ndani ya maono yake, ili kuleta ufanisi, kuleta umoja na kuleta mshikamano katika misingi yetu ya jimbo la Anglican Catholic nchini Tanzania. Kauli mbiu ya tamasha hili inasema kwamba iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ni mtumishi wa Bwana. Maneno haya ni maneno ya Bikira Mariamu alipopokea jukumu kubwa la kuwa mama wa Mungu, yani mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi, katika misingi ya haki na amani, ninapenda kuchukua nafasi hii kuwaomba EWA katika tamasha hili kukemea vitendo vyote viovu, uchochezi wa kihila na masingizio ya kesi bandia na vitisho dhidi ya watu walio na imani tofauti na baadhi tu ya viongozi wa serikali ambavyo jamii ya Mlali Kongwa imetendewa hivi karibuni. Ninaiomba EWA kutoa sauti ya haki na amani dhidi ya vitendo hivi, kuwa sio haki na wala sio dira ya serikali kuonea watu kwa sababu eti imani yao inatofautiana na baadhi ya viongozi walioko katika serikali. Ninaomba EWA itoe wito kuwa kesi ya watu 10 ya watu wa Mlali Kongwa, ambayo kesi hii ipo katika mahakama ya mwanzo ya wilaya ya Kongwa, ifutwe na kutupiliwa mbali ili amani ichipue kwa upya kwa watu wote wa Mlali Kongwa. Ninapenda kuwashukuru viongozi wa EWA jimboni kwa kuwa ni viongozi bora ambao wametuleta katika ufunguzi wa tamasha hili. Ninajua changamoto zote mlizopitia katika maandalizi haya na bado mtazidi kupata changamoto zingine katika siku tatu za tamasha hili. Hizi changamoto lazima zije ili kuwaimarisha na wala sio kuwadhoofisha. Baada ya tamasha kwisha, mpate muda mwema kuzipitia changamoto zenu zote na pia mpitie mafanikio yenu yote ili kuandaa vema tamasha kubwa zaidi na zuri zaidi la 2026. Leo katika ibada hii ya ufunguzi tunaweka changamoto hizo zote madhabahuni mwa Bwana. Poleni kwa maandalizi mengi, Poleni kwa wajumbe wote waliosafiri kutoka mikoani kuja Mlali, na pia naomba niseme asante sana kwa Mlali kuwapokea wageni. Asante Vika Mageke kwa kuwa mlezi mkuu wa tamasha hili la 2025. Nami bila kusita ninawatakieni baraka za Mungu katika tamasha hili. Sasa tamasha hili limefunguliwa rasmi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Napenda kuanza kwa kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Mariamu akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Nianze na salamu yetu, Yesu Kristo Mwokozi wetu, haleluya. Pia tujue kauli mbiu yetu, Ewa moyo wa Kristo. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi katika tamasha hili la kwanza la EWA jimboni. Baba Vika Mageke, Mama Nuru Swai na wawakilishi wote kutoka sehemu mbalimbali, nikianza na wenyeji wetu Mlali, kisha wageni kutoka Mkoka, Manyoni, Bunda, Katoro na Pwani na wengine wote ambao wameweza kujumuika nasi katika tamasha hili, na wakaribisha sana. Hili ni kusanyiko la furaha kuu katika kusherehekea tamasha letu la kwanza la wanawake wa Episcopal Anglican Province of Tanzania, jimbo katika Anglican Catholic Church. Nia yetu kuu ni kufahamiana, kujifunza, kusali na kuimarishana kiimani. Hivyo ni vyema kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kama wanawake, nafasi ya kuwa walezi, watunzaji na nguzo katika familia na kanisa letu. Tuchukulie kwa uzito wa kipekee kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ni na iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ni mtumishi wa Bwana. Hii ina maana gani? Tunachukua moyo wa Mama Maria kuwa kiungo chetu maalum na muhimu sana katika kuishi misingi ya jimbo letu ambayo ni minne: ibada, haki, amani na maendeleo. Na ndiyo maana nilipowaza sana juu ya nembo yetu ya EWA, sura ya moyo ilinijia akilini. Hivyo sisi EWA ni moyo wa kanisa na katika kuliwezesha kanisa kuishi na kustawi. Tumeona hivi karibuni Baba Askofu ameweza kuwateua kina mama kuwa viongozi katika nafasi kubwa ndani ya kanisa letu. Tunawaombea wote walioteuliwa kuwa moyo mwema katika utume wao. Uteuzi huu ni ishara kubwa kuwa EWA ina nafasi kuu ndani ya kanisa katika kuongeza nguvu kuendeleza huduma yake katika jamii. Ningependa kuelezea mwanamke ni nani. Kwanza, katika dunia ambayo utambulisho wa mwanamke umevurugwa na kukataliwa na wanaharakati za ushoga na utoaji mimba, EWA inamuimarisha mwanamke kusimama katika nafasi yake ya uumbaji na ulezi katika jamii na kanisa. Tuna nafasi kubwa katika kushawishi, kujenga na kulea jamii na kanisa. Hii ndiyo sababu kuu ya maneno mazito aliyosema Mama Bikira Maria, na iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ni mtumishi wa Bwana. Pili, mwanamke ni mlezi na mfariji. Naomba EWA ichukue jukumu hili kulea kanisa na kuliimarisha katika umoja. Tusichoke kutoa malezi na kufariji kwa wenzetu wanapokata tamaa. Pia tuwe mstari wa mbele katika kusambaza upendo na kutoa msaada na faraja kwa waumini wote. Tatu, mwanamke hubeba maono ya kizazi kijacho. Wanawake hufundisha watoto imani, huhakikisha familia zinamjua Mungu. Hili ni jukumu kubwa kuendeleza Injili katika vizazi vijavyo. Basi kama moyo unavyohitaji kulindwa, ndivyo na sisi kama wanawake tunahitaji kulinda mioyo yetu kiroho kwa maombi, Neno la Mungu na usafi wa moyo. Tusikubali kukatishwa tamaa katika matengenezo yetu ya Uanglikana Tanzania. Tukumbuke Mithali 4 mstari wa 23 unasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Tumejifunza mambo mengi sana katika kutayarisha tamasha hili, na yote ni katika kujifunza. Nawaomba kila changamoto tuliyoiona iwe baraka katika kujifunza kwetu. Tamasha letu la pili liwe bora zaidi mwakani. Mapungufu yote yaliyojitokeza yatafanyiwa kazi, na yale tuliyofanya vizuri basi tuendelee kuyaenzi. Hivyo niwashukuru sana uongozi wa EWA Jimbo, kuanzia mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na mweka hazina msaidizi kwa kutochoka kuhudhuria vikao na kuratibu mipango mbalimbali kwa ajili ya tamasha hili. Uongozi wote wa EWA kutoka makanisani kwa kushiriki kikamilifu katika kuandaa tamasha hili. Katibu wa Mama Askofu kwa kuwa tayari muda wote bila kujali tofauti ya masaa tulionayo katika kupanga vikao na kuwasiliana kikamilifu. Napenda kushukuru pia kwa kwaya zote kwa maandalizi mazuri ya tamasha. Nawatakia wote muwe na wakati mzuri. Najua kuna vipindi vizuri sana vya kujifunza, naamini mtafaidika navyo. Mungu atubariki sote, nawatakia tamasha jema. Amen.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.